Nahodha msaidizi wa Young Africans ametoboa siri ambayo kumbe imejificha ndani ya klabu hiyo. Ni siri ipi? Ambatana na mimi kwa kusubscribe. Baada ya hapo, taarifa zote na ripoti zote zitakuwa zikikufikia pale ambapo utakuwepo, lakini pia ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu wa karibu yako pia awe miongoni mwa watu ambao watakuwa wakifikiwa na taarifa zetu na ripoti mbalimbali ambazo tunaendelea kuzichapisha kwa kila siku. Basi nazo ripoti kuhusiana na nahodha msaidizi kwenye kikosi cha Young Africans ambaye ameamua kuweza kutoboa siri ambayo inaonekana imeweza kujificha ama siri ambayo imefichwa ndani ya timu hiyo. Nahodha msaidizi Juma Abdul Mnyamani ambaye kwa mara ya kwanza siku ya juzi Alhamis alianza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga msimu huu na kucheza kwa dakika 90 zote, amevunja ukimya na kuwatuliza mashabiki wa klabu hiyo ya Jangwani. Abduli amewataka mashabiki hao wa Yanga watulie, kwani muda si mrefu timu hiyo itakuwa tishio na hata ubingwa wanaweza wakauchukua wao ambao waliopoteza misimu miwili iliyopita mbele ya mabingwa wa nchi. Nawazungumzia Simba Sports Club kwenye matokeo ya sare ya mabao 3-3 ambayo waliyapata Yanga juzi dhidi ya Polisi Tanzania. Hayo yaliamsha hasira za mashabiki waliofika uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam, ambao walishuhudia mchezo huo wakirushia maneno viongozi baadhi na wakimtaka kocha Mwinyi Zahera aweze kuachia ngazi ama aweze kusepa kwenye kikosi hicho cha Yanga. Zahera ambaye alikuwa jukwani katika mchezo huo kutokana na kutumikia adhabu ya kufungiwa mechi tatu na kamati ya bodi ya ligi kuu, lakini uendeshaji wa usimamizi wa ligi, lakini haikuweza kuwazuia mashabiki kuweza kumtolea maneno makali baada ya mchezo huo kwa madai timu haichezi vizuri. Hata hivyo, nahodha msaidizi Juma Abdul aliyechangia mabao mawili kwa kutoa pasi zilizotupiwa nyavuni na Mrisho Khalfan Ngassa pamoja na bao ambalo alilifunga David Molinga, amesema kwamba mashabiki hawatakiwi kuwa na hasira na kukata tamaa, bali kuwa na umoja na kuiunga mkono timu hiyo yao ili iweze kufanya vizuri. Amenukuliwa akisema hivi: mashabiki wasikate tamaa, kwani ligi bado mbichi, ndio kwanza mechi ya pili tu, kuna mechi nyingi zinakuja ambazo naamini tutafanya vizuri na hata ubingwa tunaweza kuchukua, alisikika akizungumza Mnyamani Juma Abdul. Akasema kwamba na kuongezea kwamba kocha ndiyo kwanza anatengeneza timu, kwani wachezaji wengi ni wapya, ndiyo maana anaona bado hana kikosi cha kwanza. Muhimu wote tushirikiane, kuanzia wachezaji, viongozi na mashabiki, na tuwe na umoja. Naamini kabisa huko mbele tutafanya vizuri. Abdul ambaye hajapata nafasi ama alikuwa hayupo kwenye kikosi cha kwanza na hajacheza kwa muda mrefu, lakini aliweza kupata nafasi hiyo na alianzishwa kwenye kikosi cha kwanza kama ambavyo nimekwambia, na alifanya makamuzi vizuri ama alicheza vizuri, huku akihusika kuweza kutoa pasi ya bao la kwanza ambalo Yanga walilipata kupitia kwa Mrisho Khalfan Ngassa Anko. Na Abdul akasema kwamba nafurahi nimeanza mchezo dhidi ya Polisi Tanzania baada ya kipindi kirefu kuwa nje ya uwanja kutokana na majeruhi, kwani hata nilivyopona kocha alinipa muda nifanye mazoezi ili niwe fiti. Ni kauli ya Juma Abdul Mnyamani ambaye anasema hivi: mashabiki wawe na subira na wategemee mambo makubwa zaidi. Ni kipindi hiki tu ambacho timu bado haijapata kuwa uzuri ama kucheza, lakini watafanya mambo makubwa zaidi na pengine wanaweza kabeba ubingwa ambao wameupoteza kwa misimu miwili mfululizo, ambao ubingwa huo umeshikiliwa ama bado unashikiliwa na mabingwa wa nchi, na wazungumzia Simba Sports Club kwa misimu miwili mfululizo. Je, unaungana na Juma Abdul kwa asilimia ngapi kwenye hiki ambacho alikizungumza ama kwenye maneno ambayo Ameweza kuyazungumza kuhusiana na kikosi cha Yanga kwa ujumla, na hiyo ndio siri nzito ambayo ameweza kuitoa Juma Abdul kwamba timu itakuwa vizuri na itafanya makubwa. Yaandike maoni yako, halafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati, kwa kusubscribe. Baada ya hapo unakuwa miongoni mwa wanafamilia ama utakuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Asante kwa kuichagua na kuiamini.